Toka moyoni kuamini si raha ya mtu, imani yoyote moyoni kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, amini, usifate nitendayo, amini, nikufundishayo, amini, usifate nifanyayo, amini, nikuelekezayo, amini, usifate nikukatazayo.
Zura. Lakini Yesu umekuwa vipi wewe unajiendekeza wewe?
Shemeji. Vipi?
Poa, vipi?
Safi bwana, mimi natoka kidogo.
Wapi?
Ah, matembezi tu shemeji, bwana kutembea kuna jua.
We mbaba, kipi kilichokufanya pale mie wewe mwanao alisha wa kimbelembele kama mtoto wa vimbele uja kunipiga mikwaju na umeshadadia pale kitu gani? Kazi unatujazia choo humu ndani kwetu, kula kwetu, kila kitu. Uondoke kwenu kwa nini? Hapa kwenu. Ondoka. Kuchoka.
Yaani unainua katapila lako, domo lako kama cha ijaba linasema sema, unamwambia baba yako kwamba sijui kula, unataka kumfukuza mama, na wewe umekaa tu, yaani unamwangalia mwanao anamtukana baba yake, umekaa bwete.
Kwa nini nifanye nini?
Mama, sio kumfunza huyu.
Ah.
Mbona unamlea kimayai mayai kimandazi mandazi?
Kila siku ugomvi nyumba hii nimechoka.
Oh. Wewe mshenzi wewe. Tabia yako hiyo. Yaani juzi juzi nimekupiga mikwaju hapa, umeona itoshi, leo unaanza kumtukana tena baba yako. Sasa ngoja nikuoneshe kwamba bakola wao zinachapwa vipi.
Sema baba.
Kusum. Mama. Jamani. Kiwangu jamani. Jamani. Kiwangu umekuja. Mambo. Sema shikamoo baba. Mamako kakufundisha tabia mbaya eh? Mimi hutaki kunisalimia babako. Jamani karibuni sana wageni wangu. Uli mtu kwake sasa.
Kusumu. Mkuja sasa. Yangu. Nzuri. Ni kweli. Ya mwanangu, sawa. Sawa. Kusumu. Wangu.
Yaani leo utanijua mimi kwamba ni Ramadhani au ni mwezi wa kufunga tu peke yake. Mshenzi mkubwa wewe, unaleta mambo ya kimaaluni. Sasa nitakueleza leo. Yaani leo nakwambiaje, nachomekea hivi namaanisha kwamba leo ni moto wa kuotea mbali. Mama unakaa hapo umekaa kama kisebengo unamlisha mwanao maandazi vitu gani? Eh? Aliyekupa idhini ya kumtusi baba yako ni nani? Kwa sababu nakuonaona tu. Khinzili mkubwa wewe. Sasa leo nataka unieleze hiyo tabia umeitoa wapi? Mikwaju niliyokutia siku ile haijakutosha. Sasa leo utanieleza. Umekaa tu kutengeneza kwanza wewe baba uli na nini, umekaa umeyatamia, umeyaweka. Mama yako anachambua mboga, wewe uko tu hapa. Hufanyi kazi yoyote, kazi kumsema babako. Toka lini? Hivyo ni maaluni eh? Yaani umekaa hivi wenyewe umekaa nini kula majani unakula kula mialage mialage minini una jamba jamba hapa. Sasa leo nakupiga mikwaju na hamna atakayekutetea, mchezo mkubwa. Baba. Eh? Ah. Sikiliza wewe, kimbia huko huko. Na nikifunga boti zangu kwenye miguu yangu utanijua kama mimi ni Yoseni boti au kitu gani. Mama, unaona mwanao
Ulitaka fanya nini Rama? Ulitaka fanya nini? Kwa hiyo akae uje mpige.
amenikimbia, si ndio? Anajifunza, alianza na mimi, ngoja nimuoneshe sasa. Ushindana na mimi kuna kukimbia.
Baba mboga hiyo. Kwa kweli. Alhamdulillah. Wewe. Shiba.
Umeshiba
Kiukweli mke wangu nimeshiba.
kabisa?
Asante sana.
Kumbe mwanamume wewe, yaani mimi kuondoka kote kwenye nyumba utajirekebisha. Nimerudi hapa nimekuta mauchafu yako yale yale. Kitandani nimefika mazagazaga yako nimeyakuta, na uchafu wako mwingine unaofanyaga, yaani nimekuta kila kitu. Hivi mwanamume tabia ataacha lini? Yaani mimi nilijua nikasema mume wangu atakuwa amejirekebisha, kumbe ndio kwanza yaani sasa umekuwa huru kufanya sasa muda wote mpaka ndani anapolala mkeo, si ndio? Sasa sikiliza mwanangu, kula. Kumaliza hapa baba, tunaondoka. Naondoka, sikai.
Kwa hiyo nilikuwa nataka nikuulize kitu. Kwa kuja kwako leo, umekuja kanisani?
Sija kukusanya. Nilikuja hapa kwa sababu nimekaa nimefikiria mume wangu na tumetoka mbali mpaka tumepata mtoto. Na nikatoa kinyongo, roho yangu ikawa nyeupe, nimekusamea mume wangu. Hata Mwenyezi Mungu analijua hilo. Nimefika hapa nilijua nitakuta kila kitu kiko safi, lakini ndio kwanza vitu vimezidi. Mazagazaga yako yale unayotumia nimeyakuta pale kitandani, na vitu vyako vingine vile vichafu vichafu unavyovitumia nimevikuta juu ya kitanda. Siwezi. Nilijua umejirekebisha mume wangu, kumbe bado. Nimekupa uhuru nilivyoondoka, si ndio? Sasa uhuru naomba ubaki nao. Uhuru naomba ubaki nao. Mwanangu.
Kusumu.
Vyombo hivi baba utavitoa, Utaosha.
Mke wangu.
Wewe usiniguse na machafu yako. Twende mwanangu.
Usumu.
Baba, bye.
Ehe, ndiyo binti yangu, hebu niambie.
Bwana mchungaji, mimi nasumbuliwa na wachawi.
Na wachawi?
Ndio.
Ehe, inakuwaje?
Wanasumbua kila, wananitokea kila mara, kila dakika.
Unawafahamu?
Hawachawi siwafahamu.
Lakini inawezekanaje baba? Wewe unaweza kuwa na wachawi. Wachawi unajua wewe?
Yaani siwajui kuwa huyu ni nani, ila nawaona.
Unawaona. Pole sana, pole sana. Unatakiwa uwe na uwezo wa kusoma neno la Mungu, eh? Si ndio? Uwe na uwezo wa kukaa ndani ya uvuli wa Mungu, sawa eh? Usome neno la Mungu likujae. Biblia inasema neno la Mungu likikaa kwa wingi ndani yetu, eh? Shetani apate nafasi, si ndio?
Ndio.
Mungu akutetee kila wakati mwanangu, eh? Hebu tusome Zaburi ya 91, Zaburi ya 91, Zaburi ya 91 mstari wa kwanza na wa pili inasema hivi: aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Eh? Nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumainia. Haleluya.
Amen.
Ukimtumaini Mungu, ukikaa kati ya Mungu, hawa wote maadui watakaa mbali na wewe.
Amen.
Simama vizuri na Mungu bwana. Eh? Mungu anakuweka katika uvuli wake, kwa sababu sisi wote majina yetu yameandikwa katika kiganja cha Mungu. Kwa hiyo wale wanaotembea kwenye nafasi sawasawa ndio Mungu anawawekea uvuli, eh? Na adui apate nafasi. Haleluya.
Amen.
Neno la Mungu likutie nguvu, eh?
Amen.
Mungu awe kimbilio lako siku zote, eh? Mungu awe kimbilio lako. Usiache kumuita Mungu kila siku. Upate kusoma neno la Mungu siku kwa siku, siku kwa siku, siku kwa siku, si ndio eh? Kwa mfano kama Zaburi hii ya 91 unaweza ukaisoma yote, Isome yote. Zaburi ya 23 isome yote, kwamba Mungu, yaani unapoanza kushukuru kwamba Bwana ndiye, unamtumainia Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, wala sitaogopa mabaya. Yaani
Bwana Ramadhani.
Naam ba mdogo.
Hivyo uliwezaje siku ile kumpiga kumwadhibu yule mdogo wako? Maana unajua mimi nilitaka kumwadhibu siku ile nilishindwa kabisa.
Ba mdogo, unajua kuna kitu kimoja ambacho wazazi wengi huwa wanacho, hususani nyinyi ambao mnakuwa na familia, kama mfano Mzee Karimu. Yaani kumuonea huruma mwanae ni jambo la kawaida. Kwa hiyo naweza nikaizungumzia kwamba kwa upande wako wewe, kilichokufanya pia siku ile kumsamehe ni kwa sababu ya hiyo huruka yako. Yaani wewe na baba yangu Mzee Karimu hamna tofauti. Yaani akili yangu ilinijaa fika kwamba ulivyoinuka siku ile na kutaka kwenda kuchukua bakora umchape Zuhura, nikajua kabisa leo hii huyu kaisha, na huo mwili ungechapa mno. Lakini cha kushangaza ukamsamehe. Nikakuuliza baba vipi? Ukashindwa hata la kuongea. Nikasema hii misamaha hii ndiyo inawakosti watoto wengi sana, ndio maana wanajiona wao viburi, wanakuwa manunda, wanafanya vitu vya ajabu hata kwenye familia zingine. Ugenini wafikiri ukienda sana kutia aibu. Sasa mdogo wangu Zuhura huyu, hicho kitu sitaki awe nacho, na ndio maana anamuita maaluni na chapa mikwaju tu na mimi sasa hivi wa akizingua hivi napiga. Ndio siku ile nimekata katafunua zote uliona siku ile.
Yaani kuna vitu ambavyo nimeviona Yaani nahisi kabisa yani ni nguvu za giza zile. Kwa sababu nataka kumtandika. Nashangaa miguu imenasa.
Nguvu za giza?
Yeah.
Una maana gani kusema hivyo baba?
Yaani nilishindwa kabisa kwenda kuchukua fimbo na kuja kumwadhibu. Nilijikuta nimeganda tu hivi.
Em rudia tena, ulishindwa?
Nilishindwa kutembea kwenda kuchukua fimbo na kuja kumwadhibu. Yaani nimejikuta tu nimeganda. Ndio maana uliniuliza nikashindwa na kukujibu siku hiyo.
Mungu anasikia. Mungu yuko karibu na. Zaburi ya 23 inasema hivi. Angalia. Anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, ukiwa na kitu. Yaani Bwana ukimfanya kuwa mchungaji wako upungukiwi na kitu chochote. Anasema sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza. Mungu anakulaza katika malisho ya majani mabichi. Adui hata akija anashangaa, mtoto wa Mungu umelazwa katika malisho ya majani mabichi. Kando ya maji ya utulivu uniongoza, unihuisha nafsi yangu na kuniongoza. Anasema katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Amina. Simama kwa ajili ya Mungu. Basi tuombe kwa ajili ya Beatrice. Mtakatifu Mungu wa mbinguni, ninakushukuru kwa ajili ya binti huyu. Ninakushukuru Mungu, wewe umetujua tangu kuzaliwa kwetu. Unatujua kutoka kwetu na kuingia kwetu. Unajua kuamka kwetu Bwana na kuketi kwetu. Unajua kuamka kwa binti huyu na kuketi kwake. Jina lake umeliandika katika kitanga cha mikono yako. Ninakusihi Mungu ukaonekane juu yake. Mwepushie kila balaa linalokwenda kuleta madhara kwenye maisha yake. Mwepushie na hizo nguvu za kishirikina na kichawi, kwa sababu umesema katika neno lako kwamba tusimwache mchawi aishi. Mungu, tunamwangamiza kuanzia sasa. Ninaamini kwamba Bwana utakwenda kuonekana juu ya binti huyu. Jina lako lihimidiwe katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asikuache, lakini na wewe usimwache Mungu. Haleluya. Amen.
Lakini pia mama, hakikisha kila unapoenda kulala unasali na unasoma Bible, na kila unapopata muda soma Biblia. Yaani imani yako ndio itakayokuponya. Amen.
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 Zaburi ya 25 inasema hivi: Ee Bwana, nakuinulia nafsi yangu. Nafsi yako inainuka kwa ajili ya Mungu. Sawa eh? Nakuinulia nafsi yangu. Ee Mungu wangu, nimekutumainia wewe, nisiaibike. Adui zangu wasifurahi kwa kunishinda.
Kwanza baba mdogo, nikutoe hofu. Ama hiyo pointi yako ya kuhusu mambo ya giza, uchawi, si ushirikina, tuiondoe. Hiyo dhana ni mbaya sana. Yaani mji wa Mzee Karimu ama hii familia kwa ujumla ya Mzee Karimu ni familia ambayo inamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa asilimia kubwa sana. Sasa unapokuja kuzungumzia swala hilo la ushirikina, nashindwa kukuelewa. Nashindwa kukuelewa kwa namna moja ama nyingine. Kivipi? Kama unavyoona sisi tunaishi Kiislamu humu ndani. Ukiongea hivyo swala ya hivyo Zuhura anafanya hivyo, ina maana hata mimi pia basi mshirikina, hata mama yangu pia mshirikina. Wewe huoni kama utakuwa unatukosea kwa hili?
Sidhani. Alinitia viboko kuna siku.
Huko kutiwa viboko sidhani kama kuna mantiki ya wewe kuongelea swala la ushirikina, swala la uchawi. Ni jambo la kawaida pia, hata kwenye familia zingine za kawaida linaweza likaingia ama likatokea. Sasa hiyo pointi yako babangu mimi bwana, nikutoe bwana hofu bwana kwa hilo. Maswala ya ushirikina ndani ya mji huu hiyo hakuna. Familia hii tunamheshimu, tunamwabudu na kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliyekishusha kitabu chake kimoja ambacho Qur'ani.
Ila ipo siku utakuja kuamini ninachokwambia.
Niamini mimi mwanao leo hii ya maneno ninasema. Mwenyezi Mungu ni mmoja, ndiye tunayemwabudu. Kwa inabidi tu uzingatie hilo. Yaani hamna chochote kinachoendelea. Qul huwallahu ahad. Maana yake ni nini? Yeye ni mmoja.
Na yeye ndiye anayepaswa kuabudiwa. Sasa unapoleta imani hizo za kishirikina, imani za uchawi uchawi, nashindwa kukuelewa mwanangu.
Ramadhani, kuna siku alinitandika viboko yule mtoto.
Oh. Baba, yaani kwa utu uzima wako wote, kuchapa kwako viboko na mwanao ama kupigwa jiwe na mwanao ndo kunaleta itilafu ya ushirikina? Uone kama ni dhana mbaya hii?
Kwa siku utanielewa tu.
Ah.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salam. Kwa Mungu, sana maumivu.
Kuna tatizo.
Maumivu sana hadi kubwa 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 sana mtu. Wakati ujasiri mbaya.
Ustazi, kwa hiyo leo tunafanyaje?
Oya, mtoka. Oya, mtoka.
Nimekuuliza
Toka! Utakuja kupiga panga bure ujue.
sasa usifikie huko.
Hebu nipelekee pelekee nani yako mbele huko. Tunanikuta mimi niko na mawazo yangu nataka kuichanganya saizi wewe habari zako zingine bwana. Wewe peleka peleka ujinga wako mbele. Usimu.
Imani inatoka moyoni, kuamini si raha ya mtu. Imani yoyote moyoni, kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, usifate nitendayo, nikufundishayo, usifate nifanyayo, nikuelekezayo.